Umetoa ndani huko. Una shida gani?
Sasa mimi yani wewe unielewi.
Ndio.
Unielewi. Nakwambia mke wako katobolewa, katobolewa.
Niambie sasa.
Yaani wamemtoboa toboa kila
Masiala hayo. Mke wangu katobolewa.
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 Vibaya. Yaani mimi mpaka leo inaniuma, inaniuma.
Ngoja basi kwanza. Wacha na milo iniume. Ha, roho inaniuma. Na milo inaniuma. Kwani fanyaje sasa?
Wamemtoboa. Yaani kwamba wamemtoboa mke wako.
Ndio.
Yaani mimi sielewi si tatizo ni nini wamemtoboa toboa, yani kila mahali wamemtoboa toboa.
Maskini.
Sasa
Basi twende.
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 Sasa twende.
Twende. Twende. Au sikiza.
Twende bwana.
Subiri kwanza. Tupitie jeneza au tupitie sanda?
Ah, twende kwanza tuwahi kule.
Ah, basi twende tukawahi.
Mambo mengine sasa tutaenda kuyaona kule.
Twende tukawahi.
Tutaenda kuyaona kule.
Yani we Mungu wewe. Hapo ukishafanya hivi unaweka hivi, unaona unaumba ngao kuweka mawese, mawese unaweka ngao, unaweka miki yosi na matope unaweka vyote hapo.
Eh.
Kwa hiyo inakuja vyote.
Ah. Yaani hapa sijakuelewa kwamba mafuta mawese yani hapa ndo niwe naweka ni kila siku.
Yaani mawese unaweka kidogo na matope na chumvi unaweka kidogo.
Ah, matu. Ah, unatoboa vizuri kumbe. Yaani
Ndo kazi zangu hizo nafanyaga mimi.
nashukuru kweli maana nilikopo naweweseka kila siku ninawaza hichi kipindi tu kipindi. Yaani unatoboa vizuri.
Hakina shida, hakina shida hicho. Mimi sijua hakina shida hicho.
Kwa hiyo siku ngapi hapa kinapona?
Hapo
Ah.
Umeona?
kama miezi 5.
Umeona?
Umemtoboa. Kwani umemtoboa?
Kwani blaza vipi?
Nimekukuta umemtoboa kabisa.
Amemtoboa wewe mwe. Unaona?
Ndio.
Pini hilo.
Sio jewe,
Kamtoboa kila sehemu amemtoboa.
Subiri kwanza.
Sio jewe, sio jewe.
Jewe nini? Amekutukana. Amekutukana huyu.
Mwenyewe.
Jewe.
Sio mimi.
Ah, kumbe sio. Sio kamtoboa nani?
Mimi mtoboa pua tu hapa.
Umemtoboa pua. Kumbe pua. Ndio, kweli. Kamtia na mpini huu.
Sasa unajua kanitoboa nini kwani?
Huyu mzee kaja kuniambia mkeo katobolewa, tobolewa, tobolewa, umetobolewa hivi.
Yeah.
Umekuwa kachujio. Haujatoboka wewe.
Jamani, nitoboke nini jamani? Mbona msikiza huyu mzee mbea mbea?
Ndio.
Katobolewa huyo, katobolewa, mkague.
Mzima kabisa.
Mkague huyo. Eh?
Mzima.
Au uone mipini hiyo? Katobolewa. Hmm?
Mzee unazingua, unazingua.
Sasa mimi si nimeambiwa tu kwamba ametobolewa, ametobolewa. Nimeambiwa tu hivyo katobolewa, katobolewa, katobolewa. Sasa ndio maana nikaona mimi nije nikwambie, kwa nini atobolewa aumizwe hivyo?
Ndio.
Mzee amekosa haya huyu. Au ulijua nimetobola kitu gani?
Hmm?
Yaani mzee mbea wewe na ulivyo, yaani na umri wako na vitu unavyofanya tofauti.
Mimi sio kosa langu.
Ushatoka huko, ishi huko liko sasa, wewe ni mzee. Ndio maana kujibesha besha ovyo ovyo kama cheni cheni sio nini.
Sio kosa langu mimi.
Wewe mzee ushazeeka, kubali kuwa umezeeka.
Sio mimi huu ni unyama.
Ndio. Wewe ukubali tu umezeeka. Mimi sijakosea mke wangu, mimi ninakosa.
Huu ni unyama.
Mimi
Mimi
Eh?
sina kosa.
kanitoboa pua tu kaka watu, kanitoboa pua tu nimekuja
Kwa
Ndio.
mwenyewe.
sasa wewe huoni kwamba ameumizwa?
We mwanamke, kwani huyu ni nani kwani?
Eh. Huyu ni mume wangu. Huyu mume wangu.
Ndio, mume Zuzu.
Sasa jamani.
Ndio.
Sasa kwa unataka kunipiga ngumi au?
Ah, mimi sikutaka kupiga. Mimi niko nakuuliza tu, umemtoboa wapi na wapi? Kama vipi na mimi unitoboe?
Yaani.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke, mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.